Mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage amesema hakuna wa kuizuia Simba kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini akajilipua kwa kutaja mechi 4 za kuitoa Yanga kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment tufahamu tunakupata ukiwa wapi ama unatupata ukiwa wapi. Sasa unaambiwa Rage amesisitiza Yanga kukaa kileleni kwa msimamo hakuwezi kuinyima Simba ubingwa msimu huu, na ana uhakika kutokana na rekodi na kiwango cha mnyama Yanga wataanza kupotea dhidi ya KMC, Azam FC, Simba na Mbeya City. Wataambulia sare tayari, mnyama atakuwa ametetea taji lake mara ya 5 mfululizo. Hilo lipo wazi kutokana na timu hiyo kuwa wanyonge wa timu nilizozitaja pamoja na kupata matokeo mzunguko wa kwanza, alisema Rage mwenye uzoefu na soka la Tanzania pia na Afrika. Rage ambaye ana uelewa mkubwa wa sheria na kanuni za soka aliongezea kuwa ndani ya msimu minne ambayo Simba imetoa mataji, Yanga imekuwa ikiongoza ligi, baadaye inaishia kutazama taji likienda Msimbazi. Yanga ndiyo timu pekee ambayo haijapoteza mchezo hadi sasa, huku ikiongoza msimamo wa point 45. Simba ni ya pili ikiwa na pointi 37, lakini imeshapoteza mechi mbili, huku Namungo ikipoteza 4 na Azam 6. Kwa upande wa robo finali anasema Simba ni timu ya kimataifa. Kazi yao kubadili ndege angani. Nina uhakika na hilo. Kikubwa wachezaji wafanye wanachostahili chini ya maelekezo ya kocha wao. Hii ni nafasi ya Simba kupambania taji la Afrika. Wanaweza kufanikisha hilo, kwani kundi lao lipo wazi. Kwanza wana uzoefu na hilo, wanachotakiwa ni umakini mkubwa. Naye kiraka wa Simba Erasto Nyoni amepongeza wachezaji wenzake. Umoja ndiyo kila kitu, maana wachezaji wote kwa umoja walipambana na kupata pointi 3 muhimu katika mchezo wa Berkane. Pia kufanya kazi kile ambacho mwalimu alitaka kifanyiwe kazi. Bana, mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka tu kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.